All right, welcome back. Thank you so much for staying with us. You're watching TV47 Breakfast, and as I mentioned earlier, I want to hand you over to Tony Kwalanda, who will now drive the ship all the way to 5:30 p.m. One will be waiting to take a look or to witness the match between Australia and Kenya, and the ones at 2:30 p.m. at Nyayo National Stadium, India versus Malawi. Tony, talk to us, what should we expect and what are your expectations as well, of course, as our sports correspondent and sports editor over there. Over to you, Tony.
Thank you very much, Ano Daida, in studio. We are, of course, coming to you live here at the Nyayo National Stadium. This is going to be the battlefield for the final day of the 2026 Women's FIFA Series, the first ever FIFA tournament to be held here in Nairobi. And of course, we are privileged and honored, of course, to be part of this history in the making. Just as you've said, Odaida, we shall be having the first kickoff. That is the third place playoff match between Malawi and India. And then the big one, the final of this 2026 Women's FIFA Series, that is Kenya, Harambee Starlets versus Australia, that is Matildas or Tillies. This morning, we have braved this fine, chilly, cold morning. And I have a team, of course, that has also been trying to generate heat in this chilled out morning. And this one, one of them, that's why we've put her in the middle, because she has been undergoing some serious chilly problems. Karibu sana, Celine Waithira. It's good to see you this morning. But we are happy in the stadium. It gives you energy because that is your element. You're in your best element this morning.
Yeah, for sure, for sure. Asante. I mean, it's cold, but sitting in between two gentlemen, it's going to generate some heat for me.
Me, myself and Kakazema in the final. Tuko kwa semi-final. From that comment we are just set. And of course, this morning as well, happy birthday to Kakazema himself. Kakazema is turning 26.2 years old. Kakazema, happy birthday to you.
Asante bro. Thank you so much, Tony.
Happy birthday.
Thank you. Thank you.
Mwimbie vizuri. Now that your vocal cords
The vocals zangu ni Happy birthday to you.
Hivyo hivyo tu nitakubali tu.
Happy birthday to you. I don't know if you're turning 26, but happy birthday.
Happy.
Thank you, Celine.
Kakazema is good one, of course. Well done on turning 26 years old.
Asante.
Kongole mzee.
Shukran.
Hey, hii kazi ya football umeipiga 26 years.
Shukran sana. Na bado na bado tunaendelea kuipiga sana tu.
Na bado Yes.
Tutagonga ile milango ambayo haifunguki ifunguke.
Kabisa.
Mungu atuweke hai tu.
Asante. Asante. Yes. Of course, remember, we have just come early enough to start setting the pace of exactly what to expect here. The groundsmen are the people, of course, who are ensuring this turf, this natural turf, will be ready for, of course, what will be happening from 2 p.m. And everything, of course, is top-notch. Suppliers, those who are supposed to do branding. I'm actually seeing our sniffer dogs already doing their checks. And when you see sniffer dogs around here, it tells, those are telltale signs that we shall be having some high-profile personnel around here. Remember, FIFA is also in Kenya. Top officials. We have Gelson Fernandez, member associations. I'm trying to remember that title. Gelson alikuwa nani, Kakazema? I think the regional director of Africa member associations of FIFA ACO in the country. And of course, amongst other top delegations from FIFA, they will be here. And of course, together with, we expect the president. But let's just get into it. I know, let's dive into the preparations of Harambee Starlets. I know they have been preparing, they have been training, they have been having their team building, they have been playing their tactics together under the guidance of Coach Beldine Odemba. Celine, you've watched the games, the first game that Kenya played against India, the chances that Kenya also had against India. You've had the preparations. We are listening to Valerie Nekesa was saying that Australia also have two legs. Wako na pua moja, wako na sikio mbili, wako wanakulaga tu sawa na ni wasichana kama hao. The same thing, of course, that Beldine coach said about that. The same thing that Mwanalima said. The game that was played, and what they expect. How do those scenarios pan out?
I mean, if you look at today's game, it's not going to be an easy game to the Starlets because remember, Australia is a very good team. The female team, I think it has made it to the World Cup, I think 8 times, and the last appearance was in 2023, and they actually finished fourth. I mean, it's a very good team, but listening to Beldine Odemba and Bwana Lima, I mean, it gives us hope. If you look at the first game we played against India, it was a really good game, and we created so many chances. And if you look at that squad, it is like the similar squad that was supposed to represent Kenya in the WAFCON. And if you look at the names there, I think just a few names are missing there. We have like Lydia Akoth is not there, and then we have Gentrix Shikangwa is not there. But if you look at the squad, it's a bit solid. You look at the likes of Shilwatso, it is there. You look at who Janet Mumo, a very good player since the time she was at Mathare Women's. I mean, it's a good squad. But again, we trust in Beldine Odemba. She has been there since the time she was before even the time she's coaching Police Bullets. I mean, she's there. And the fact that this FIFA series is coming just after a few weeks from the Women's League being with all the drama that's going on with the Women's League, I mean, it's a good thing. And I feel like Kenya, we are prepared. We are prepared. The girls are really good. And in as much as I think this friendlies comes after the ones that they were there in Ivory Coast, where we played Benin and Ivory Coast. And unluckily we lost both games, but seeing the team win the first game, it means we have what it takes today to win against Australia.
Very true indeed. Na kakasema tumeona kwamba venye Selina anasema kwamba tulikuwa na zile friendly ambazo tulicheza kule West Africa. Hatukuweza kufanikiwa kushinda hizo mechi, lakini ilikuwa very important experience for them just before the rescheduled WAFCON. Kisha baadaye wakapata fursa kama hii kubwa sana kucheza na wale wachezaji wa Australia ambao wameshiriki katika kombe la dunia na wachezaji ambao wako na uzoefu. Sasa hii wanacheza kwenye fainali hii, ina prepare Beldine Odemba saa hii hana excuse yoyote whatsoever in terms of selection ahead of the Women's Africa Cup of Nations.
Kwanza nitampongeza coach Beldine Odemba kwa sababu ameonyesha kuna transition fulani kwenye kikosi chake. Hajachukua tu only senior players but ameangalia pale under 17, akaangalia pale under 20 na akaangalia baadhi ya wachezaji ambao wamekuwepo kwenye timu ya taifa. Akimzungumzia Lilian Awuor amekuwepo, amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamewakilisha Kenya kwenye kombe la bara Afrika mwaka 2016. Ukiangalia mchezaji kama Mwanahalima Adam Jereko ni miongoni mwa wachezaji ambao wako na experience kwenye kikosi cha Harambee Starlets, lakini pia hakuangalia tu seniority na experience, amekuja akaenda pale kwa under 17 akachukua wachezaji ambao wametoka under 17 wakaja under 20. Zungumzia kina Elizabeth Ochaka, mzungumzia mchezaji kama Marion Serenge Musanga, Valerie Nekesa. Yani ametengeneza kikosi ambacho endapo labda isitokee ama itokee kwamba ameacha kuwa kocha wa timu ya taifa ya Harambee Starlets, atakayempatia mikoba basi moja kwa moja atakuwa na kikosi ambacho kitakuwa na uwezo wa kuweza kusema kwamba Harambee Starlets ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hivyo hapa moja kabisa naweza kumpongeza Beldine Odemba. Alafu chengine pia anajaribu kufanya kazi na wachezaji ambao ashafanya kazi nao katika ngazi ya klabu. Zungumzia baada ya kuumia kwa Ruth Ingosi kwenye mechi ya Jumamosi, aliingia Nora Ann. Nora Ann upacha wake na Elizabeth Ochaka washafanya kazi pamoja na Beldine Odemba wakiwa Police Bullets. Kwa hivyo moja kwa moja sauti ya Beldine Odemba kwa hawa wachezaji wawili wakimsikia kishout wanajua kwamba coach anataka tufanye nini. Kwa hivyo moja kwa moja Beldine Odemba ni mwalimu ambaye anafanya kazi na wanafunzi ambao wanamwelewa darasani, anafanya kazi na wanafunzi ambao pia ni wachanga, lakini pia hawaleti wachanga tu kwa sababu ngoma ya watoto haikeshi. Anawachanganya na wachezaji wenye experience. Kwa hivyo naweza nikampongeza kwa selection ya kikosi chake. Na umezungumzia mechi ya Ivory Coast pamoja na Benin, zilikuwa mechi mbili ambazo mwalimu alikuwa anaandaa ama Beldine Odemba alikuwa anaandaa kikosi ambacho moja kwa moja kinaenda Morocco kucheza WAFCON baada kabla ya mashindano kuweza kuhairishwa. Lakini hapa tatizo lilikuwa moja tu, baada ya kuhairishwa kwa mashindano yenyewe. Football sio kwamba labda ni kitu ambacho ni taa ukiwasha inawaka, hata balbu huungua kuna wakati. Kuna wachezaji ambao labda watakosekana tena wakati Beldine Odemba ataita kikosi chake tena, kwa sababu labda player kuna injury, labda kiwango kimeshuka. Kwa hivyo hapa Ana mtego mkubwa sana Beldine Odemba akiangalia kikosi ambacho atakitaja kuwakilisha Kenya kwenye WAFCON. Lakini tusiende kwenye WAFCON, tuje hapa kwa FIFA Series. Ana kikosi thabiti, ana damu changa, ana wachezaji ambao wanaelewana, ana wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kupigania nafasi kwenye kikosi cha mwisho cha Kenya kuelekea WAFCON, na ana kikosi ambacho kina uwezo wa kuweza kupata ushindi siku ya leo, Tony.
Kweli kabisa, huyo ni birthday boy anajulikana kama Kakazema. Wakati huu ningependa kumwalika Vice President wa Football Kenya Federation ama shirikisho la soka humu nchini, Bwana McDonald Mariga. Asante sana kuweza kufika, karibu sana, tumeshukuru umeweza, karibu karibu kwenye kiti.
Asante sana.
Ameweza kufika asubuhi katika mazungumzo yetu ama of course tafadhali McDonald Mariga, usiogope, you can use any language, English or Kiswahili, you don't feel very lazima kuongea Kiswahili, hiyo tuachie sisi watu wa TV kabisa.
Asante.
We are happy that you are here.
Asante.
Asante sana. Huyu ni Celine Waithira, one of our sports analysts of course, na Kakazema pia mtangazaji wetu wa kandanda pale TV47.
Kabisa.
Asante sana. We are honored, of course. Remember, we are coming to you live from the Nyayo National Stadium, and of course it's the big one, the 2026 Women's FIFA Series Grand Finale, the final day of this very historic football tournament, especially for women football. And that now, of course, let me just get into it straight to engage the Vice President of the Football Kenya Federation, McDonald Mariga, our football legend. You know the history, of course. You know he has done the first of so many things in terms of football globally. Vice President, thank you for coming. It's a final. Big dignitaries are coming here. FIFA is in the country.
Yes.
CAF is in the country. I was with you yesterday when you were launching the FIFA Boots for All by FIFA. And I saw, of course, the huge delegation from FIFA and CAF and member associations. Now we have Kenya versus Australia. We have Malawi versus India. Just take us through, of course, in summary, from maybe the planning and then to indeed the actual tournament coming here, then seeing Kenya play India for the very first time, Seeing Malawi playing against Australia for the very first time, seeing Australia enjoying our hii inaitwanga Kikuyu grass for the very first time.
First time. Kikuyu grass.
Take us through that, McDonald Mariga, about this whole tournament. Because you've been in the kitchen.
Thank you very much.
Yeah.
Thank you very much. Thank you for having me.
Karibu.
And nashukuru sana because this FIFA series is a very special tournament that FIFA imetuletea hapa and wametucreatia as in, we always play friendly matches within our region. So this is a platform whereby tunapatana timu zingine zile hatuwezi patana maybe in World Cup. Australia maybe we could have met in World Cup or other championships, but hii ni platform nzuri ya kusaidia football zile timu haziwezi patana na timu zingine every time kujipush na kujua hizo timu zingine ziko level gani na sisi tunaweza fika level gani. So it's a very good friendly matches and before tulikuwa na friendly moja peke yake, mnacheza moja then you go home, but now you see we have two friendly matches every time. Tumekuwa na FIFA hiyo ya series ya men Tulihostiwa Rwanda, so I think it's a good thing na Kenya playing Australia and playing India ni kitu tunge dream if we go to World Cup.
Ya men.
So, but now it's a good thing FIFA wamefanya.
Very true. And of course, najua Celine pamoja na Kakazema watakuwa na maswali yao ambao they'll be asking you.
Yes.
But let me also just engage you into this. Yesterday, the news, of course, maybe some of you are watching. Yesterday, the FKF president, Bwana Hussein Mohamed, was awarded a plaque by FIFA president to show the confidence in Kenyans football leadership in terms of the outstanding steps that Hussein Mohamed, FKF president, has done in the development of football. That's a big message from the FKF, FIFA president Gianni Infantino. What does that particular recognition mean for the federation, especially now also hosting this FIFA series?
I think it's a big thing. It shows that we are improving more. We are doing better than past days. And yeah, Hussein Mohamed, as a federation, we are trying to get better. To get better, we hosted CHAN. It was a great tournament. Now there's this FIFA series, and yeah, we are building a great team to not just to participate, but we want to reach maybe semi-finals or quarter-finals. Si ati tukuje tuweke tournament then in group stages you are going out. So I think FIFA, They are honoring us because we are doing a great job. Yes.
And of course, the team looks very motivated. Nilikuwa naona Coach Beldine Odemba ana glow. Yaani unaona tu anameremeta. Ukiangalia Mwanalima anameremeta. Ukiangalia Ochaka defense ameshika.
Ameshika kabisa.
Valerie Nekesa akioko kwenye wing pale anapiga shughuli. Mmefanyia nini hii team round hii?
Hii team ni now, you know, women football is growing so fast. Na ukiangalia we have a lot of professional players, hata wengine bado hawajafika. So that means that even local players wako sawa. Professional players wako sawa na tuko na wengi sana hapo nje. So I think Beldine he has that advantage ya kuchagua ule anataka. And you know this FIFA series even inakupatia platform whereby you can use a lot of players. Kama for example ile ya men pia you can do a lot of subs. You can even sub all of 11 players. So inamaanisha preparing for WAFCON it will be very easy kwa sababu utajua huu ni player mgani, mimi nataka player mgani hapa with this kind of friendly matches. You can play more than 22, 23 players. So ni series mzuri sana.
Asante. Celine, uko na swali kwa Vice President? Unajua ulikuwa unaniambia kitambo hujaipatana na McDonald Mariga. Sasa si ndio huyo hapa nimekupata.
Wacha kusema leo. I think for me, I'll just commend the federation for the good work they are doing. The fact that you can even organize small, small tournaments, it means you're putting effort to our league and even football in general, and that is a good thing. And I'll just commend you for the good work that you are doing.
Thank you very much.
Asante.
Thank you.
Kaka Zema.
Labda kwa upande wangu VP, tumeona a good transition kutoka kwa under 17, under 20 mpaka kwa senior team. Nakumbuka kama sijakosea tulikuwa na wewe Dar es Salaam pale wakati Kenya ikicheza dhidi ya Tanzania kwenye qualifiers za World Cup under 17.
Dar es Salaam.
Labda kama shirikisho ni kitu gani ambacho mtafanya zaidi kuweza kuona kwamba soka la wanawake si tu kwa timu ya taifa lakini pia kuiangalia ligi ya kinadada hapa nchini uweze kugrow zaidi?
Yeah, ligi ya kinadada sahii ni unajua ile inatupiga sana ni upande wa sponsorship, even kwa hii men's league. But sahii I think tuko kwa pipeline, President Hussein Mohamed anaongea na wadhamini kadhaa, so I think in future our women football itakuwa vizuri sana na itakuwa very competitive.
Na umezungumzia vilevile nafasi ya kocha Beldine Odemba kuweza kupata kikosi thabiti cha kuweza kuingia kwenye michuano ya WAFCON. Tunafahamu kwamba imerushwa mpaka Julai Agosti mwaka huu, lakini kama Kenya baada ya FIFA Series tutakuwa tuna maandalizi gani kuweza kuhakikisha kwamba tuko na kikosi thabiti ambacho kitaenda Morocco kuwakilisha 50 plus million Kenyans?
Yeah, after hii series unajua tuko na professional players na tuwezi waweka kwa camp for long. Kuna hiyo window ya kuchukua players na kuwatrainisha, so we'll try to talk to the clubs, tujaribu kuwapata mapema kidogo, kwa sababu pia tuna hope ligi zao ziishe mapema. So ndo tukiwapata mapema waweze kukaa vizuri mapema, na hizi friendly matches zinatupatia wale wachezaji ule atatumia nao WAFCON. So tukiwaleta mapema kwenye camp, then tufanye friendlies zingine nje, maybe hata tukuwe na one camp even in Europe or mahali tu tuchague mahali watakuwa camp, watapata hiyo exposure na wapate good friendly match ya hiyo stage. I think tutakuwa na timu mzuri sana na we will prepare very well.
Na of course
Umeniuliza mambo ya under 17 na hiyo both women and boys. I think kwa saa hii tuna through federation na through our president Hussein Mohamed tunajaribu kuwa na a league, a youth league whereby hawa vijana wetu watakuwa wanacheza week in week out. Tusitegemee sana shule ama tusitegemee sana hizo tournaments ndogo tunaweka. Sasa tukikuwa na very good league, hapo ndo tutapata hawa vijana wadogo na watakuwa nurtured kwa sababu wanacheza kila wiki. So tutapata good players kila saa wanacheza, si wanacheza tu shule peke yake ama tournaments peke yake. Itakuwa ni ligi ina run throughout kama ligi yetu kuu ina run.
Kweli kabisa. Na of course najua kuna ile blessings ambazo mmepokea kutoka kwa wale marais ama the presidents from the other member associations. Djibouti were here yesterday, Comoros, Tanzania, all those about 16 Presidents of football federations from across the country were here, are actually here, and I'm sure watakuwa hapa, they'll be here also to watch this FIFA series.
16.
What does that mean for women Football. Hata sijaenda kwenye Boots for All, but for women football, seeing all these presidents converging and coming to support President Hussein Mohamed FKF, what does that symbolize for these women continentally and globally?
Ni vile tu nimesema kwanza, women football ina grow very fast and umeona hata kuna Australia, they have pro players playing even in English Women League, yeah, Chelsea na kila mahali.
Arsenal, Chelsea.
Na uliona pia sasa wanadada pia wanapata, I think the highest paid ilikuwa, I think, ni $3 million. Pia pesa yao pia ya vile wana earn inaongezeka. Sasa ndio unaona hao wote wakikuja wanataka women football ikuwe mahali pake, ikuje itoshane na men's football, kwa sababu pia wanawake wanafanya vyema. Hapa Kenya tumeona tume participate under 17, wame participate kwa World Cup na hiyo ni hatujaifanya hiyo kwa men's football, so inamaanisha women pia wana grow haraka sana. So I think kwao kukuja hapa kusupport, wanataka kuangalia vile tuna host, pia wanakuja pia kuangalia vile Kenya tunafanya, kwa sababu wengi wameona CHAN vile tulifanya ilikuwa very successful. Sasa tuna plan AFCON inakuja, AFCON ndio hii tunaenda kuparticipate, so wengi pia wanakuja hapa nini kufanya ile exchange program, kuangalia sisi tuko vipi, stadium yetu iko vipi. Jana tumeenda Talanta Stadium, wamesifu hiyo stadium kweli, wameona Kenya vile tunaendelea.
Nasema wanakuja benchmarking, sio?
Wanakuja benchmark. Kenya tuko juu. Sasa wanakuja pia benchmarking na pia ku exchange program na waangalie vile sisi tuna prepare kila kitu hii AFCON na hii AFCON vile inakuja. Yes.
If you're joining us, we are live coming to you from the Nyayo National Stadium in the capital, Nairobi, where definitely we are hosting the 2026 Women's FIFA Series. I'm not alone. Of course, I'm with Celine Waithira. I'm with Kakazema, together with the Vice President of the Football Kenya Federation, our football legend, McDonald Mariga. We are honored, of course, to be having him here to speak to us, of course, exactly what's happening or what has been happening behind the scenes. Vice President Bwana McDonald Mariga, we have seen competitions like Safaricom Chapa Dimba contribute immensely to the nurturing and the development of talent from the grassroots. We are looking at players like Valerie Nekesa through Chapa Dimba. We are looking like Marion Serenge, World Cup. Now she is in the senior team. We are looking at players like Mercy Airo, wamepitia through the Chapa Dimba. All this. This private partnership, relationship, FKF, government, how significant is it in nurturing this talent?
No, ni very very important kwa sababu bila government I think hatungekuwa mahali tuko hapa, kwa sababu government inasaidia sana through the Ministry of Sports, inasaidia na inakuwa rahisi kunurture these players. Safaricom wana come in, they are doing a very great job kwa sababu these tournaments wanafanya na pia wanapeleka vijana nje. I think 10, 15, 20 years ago tulikuwa na Coca-Cola, Copa Coca-Cola Cup. Na hiyo pia niliparticipate na hiyo pia ilikuwa ina nurture a lot of players, na hata I think tunafaa tuwatafute soon. Nimejaribu kutafuta tafuta watu wawili watatu ndo tuweze kurudisha hizi youth leagues ama youth tournaments, zinasaidia kunurture sana. So I think Safaricom wanafanya a great job kwa sababu tunatoa wachezaji wengi nje na wanapeleka trials sana. Tumeona wakina Adrian Kibet, tumeona good players now in the national team, senior team. So it's a good platform. Tunataka wengine wa come in, so tukuwe na very broad tournaments ama leagues whereby hawa vijana wadogo, upcoming footballers, waweze kuenjoy kwenye mpira, wasiingie mambo mingi. So tukianza kuwanurture wakiwa wadogo, wanakuwa na great path ama great future ile wana eye na itawasaidia baadaye.
Very true. Kakazema, unaweza interrupt ama yoyote yule. But of course my other question will be the FIFA Boots for All initiative. Yesterday, Kenya was the second African country to benefit from the FIFA Boots for All. Globally, the seventh country to actually receive boots from FIFA. And FIFA Boots for All is an initiative whereby boots and football equipment are given to boys and girls who might not in a normal setting be able to afford football equipment, specifically boots. And that's why Kenya, you can imagine, the second in Africa to benefit from the FIFA Boots for All. And Highway Manyatta Comprehensive School in Kasarani constituency, Ruai, Nairobi County, boys and girls, yesterday I was Actually very honored to witness that event at Talanta Sports City, getting boots, boys and girls. Vice President FKF, McDonald Mariga, that statement is big. Just give us a picture of what that actually means.
Yeah, it means a lot, and it means that FIFA, they are doing a great work. Kwa sababu wanataka this, to give back to the youth, to encourage the youth.
Wekelea tu juu kidogo.
Wa encourage the youth kukuja kucheza the sport they love is football. So I think it's a great thing, it's a great initiative. Hata sisi tulicheza bila viatu, tulikuwa tunacheza
Kavu, kondole huku nje.
Na kwa sababu we can't afford because boots is expensive.
Very expensive.
It's not that cheap. So by them coming and support is a very very good thing, na si kitu rahisi na si kitu kidogo sana. It's a very very big thing.
Indeed.
Na tunataka this, they told us it's a pilot. So we expect more.
True.
So FIFA watakuja in kutusupport sana. So vijana tujitayarishe hapo mtaani, great things zita happen sasa kwa hii football yetu ya Kenya.
Okay.
Vipi haya yote yanafanywa na FIFA ni kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa kimchezo. Na ukizungumzia ziara ya wadau wa FIFA akiwemo kaimu katibu mkuu Samson Adamu ambao Wamekuwa pamoja na waziri pamoja na rais, na akapongeza Kenya kuweza kuandaa FIFA Series.
Adamu.
Labda huu ushirikiano mwema wa FIFA na FKF unaweza sema kwamba itaipeleka soka yetu katika anga ipi?
I think itatupeleka mbele kwa sababu FIFA wakiona mko na potential, wakiona mko na ile nia na madhumuni ya kufanya kitu na vile tunaifanya vizuri, kwa sababu wameona the past vile tumefanya, I think hapo ndo wanafurahia na wanataka kusupport more. Kwa hiyo support, I think tutaweza kugrow our football, tutaweza grow our hapo kwa national team level na pia kwa league level. So their support is ni kitu ya muhimu sana kwa sababu inamaanisha tunafanya vyema.
Nitakurudisha kwa hawa chipukizi ambao wapo kwenye timu ya Harambee Starlets. Umecheza kimataifa, wanakutambua, wanakufahamu, umekuwa unatembea nao. Labda kwa hawa wachezaji ambao wanacheza local league ama wachezaji ambao bado ni wachanga, hii tournament kwao itakuwa inamaanisha nini for them kuweza kudevelop to be professionals?
Yeah, kwanza wale wanacheza local, hii ni platform, si tulikuwa tunasema ni kama soko. Whereby lazima ujioneshe bidii yako, ujioneshe wewe ni mchezaji mgani, vile unaweza cheza, kwa sababu kwanza napongeza TV47 kwa sababu mnaonesha game. Na hii game kuoneshwa kwa TV si kitu ndogo. Kila mtu ataiona globally, worldwide, kila mtu ataona hii game. Na wale wanatafuta wachezaji hapo ndo unapata hiyo nafasi ya kuonwa, kuna timu itakuona ukiona ukicheza hii game. So ya players wetu ni kujituma, wale wanacheza locally na pia bado wale wanacheza professional. You want to be in a better team. Maybe uko team ya middle table, unataka team ile inacheza Champions League, unataka team ile inacheza UEFA League, UEFA Cup. So ni kujituma tu na kila mtu anataka kugrow. Hata professional wanataka kugrow na hii FIFA series itawapeleka mahali wanafaa.
Vice President, before akuulize juu ya Scudetto number 11. Before Selina kuuliza Scudetto ya Italian Serie A, if you're joining us, here lazima tukuulize. If you're joining us, we are live here at the Nyayo National Stadium, of course, where we shall be. Remember, TV47 are the exclusive media partners of the 2026 Women's FIFA Series. We have been airing the games that, of course, initially that was Malawi versus Australia, Kenya versus India. We aired them on Saturday. Today, we are also airing live the third place playoff, Malawi versus India. We shall be airing the final, Kenya versus Australia. So Malawi, India, 2 p.m. Kenya, Australia, 5:30 p.m. I'm being told the FKF president slashed, alisema tupunguze bei ya tickets from 300 to 100. If you have bought it for 100, double header. Una watch game ya Malawi na India, una watch game ya Australia na Kenya for only 100 Kenya shillings. Enda tu mahali inaitwa FanPass. FanPass ni A F A N P A S S. FanPass. www.fanpass, I think dot something. Tafuta tu FanPass kwa online, utapata ticket pale ununue. Kuna VVIP, kuna VIP. Chukua ticket, anza kuja mapema because naona kuna section imejaa tayari. Ukichelewa mimi usinilaumu. Remember, kama utaimiss, TV47 will bring you live Those matches?
Vice President, I think my question will go back to what Tony said about Chapa Dimba. I think we have seen most of the girls in the under 17 team and even in the senior team, mostly of them come from school games. What do you think are some of the systems that should be implemented? Because if you look even at the male side, most of them come from Kakamega. If you look at the girls' side, they come from Butere Girls. What are some of the systems that needs to be implemented to this young talent? Because in as much as we want to grow the talent, we must start from a young age. What do you think?
I think apart from Chapa Dimba, we need that league because there are a lot of youth that they are not participating in Chapa Dimba. So we need to tap in every talent across Kenya, if it's Western, Eastern, Central, everywhere. So the best thing is we have to have a league that will be playing week in, week out. Every weekend, the kids will be enjoying and will be nurtured from those leagues. Yeah.
Of course, yeah, just before you ask that one, Scudetto number 11. Just before you go Scudetto, ndo akuulize tena, atakuuliza itatoka kwa mrembo hapo. Vice President, there is a parent at home in Garissa, in Kisumu, in Kakamega, in Lodwar, who has a girl who's playing football, but they just don't know how this girl can be nurtured and can be scouted to the point whereby they can play for the clubs, they can then now go to the national team, to the structures and all that. Kuna mzazi tu mahali anashangaa, they are confused. What is that one thing that they can do to ensure that that talent is not lost somewhere?
The good thing is we have a chairman in every county. So you have chairman and they are preparing for the youth leagues in their respective regions. So I think kama kuna mzazi hapo nje, mzazi ama mtu yote hapo nje yule anataka kunurture their kids, I think kwa hapo chairman itakuwa rahisi kwa sababu atamwelekeza zaidi kama kuna tournament, kama kuna league, and na pia tunataka leagues zikuwe mingi, zikuwe mingi. That's why tunasema Chapa Dimba, they continue the good work. We want to go back to Coca-Cola to bring up Copa Coca-Cola na other stakeholders wale wanaweza fanya hizo tournaments to support these youth leagues, because we want more professional players. We want Kenyan to go, to be participating every time in World Cup. Hapo ndo tunataka kuwai, not Africa Cup every time. Tunataka sasa to eye World Cup. Na tukikuwa na hizi youth tournaments, youth leagues, I think we'll nurture more, more, more players. Tumecheza mahali tumecheza, tumecheza this Africa Cup, but hatujai kuwa na youth league. So sasa tukikuwa na youth league, I think Kenya tutaenda mbali sana. Tutaenda mbali mbali sana.
Okay.
Yeah.
Kuzungumzia World Cup, President, arudi pale pale kwa under 17, walikuwa Namibia wakapata ushindi wa 2-1 dhidi ya Namibia. Kama sijakosea watakuwa na mechi weekendi, Saturday dhidi ya Namibia. Labda tutarajie nini kwa under 17? Labda mipango yenu kama shirikisho ni ipi kwa wanadada hawa wa under 17?
Under 17 wameprepare vizuri na walikuja, waliingia kwa camp mapema sana na wakaprepare vizuri. Tulishinda huko away 2-1 and they played very well. Na sasa kuna second leg hapa na Namibia, na hope na vile nimeona hiyo team, najua tutashinda. Na the team wali qualify, the coach, coach Cheche ali qualify kwenda World Cup with the same team, so yeye ndo bado ana prepare team na hatuna tashwishi, ni kuprepare tu mapema, kusupport them mahali inahitajika, na pia hii ndo stage ya kusupport hawa pia upande wa football shoes na vitu mingi sana, kwa sababu wanadada si rahisi. Ukienda kwa teams za wanadada si kama za wanaume, so they need a lot of support na tukue karibu nao sana.
Umetaja coach Mildred Cheche, naweza nikapongeza shirikisho kwa sababu naona kuna ushirikiano mzuri kwa makocha watatu under 17, Mildred Cheche, under 20 Jacqueline Juma na Beldine Odemba kwa senior team. Ni makocha watatu ambao they always work together. Unaweza ukapata kwamba ni mechi under 20 Beldine yuko pale, ni mechi under 17 Jacqueline na Beldine yuko pale. Yani napongeza sana shirikisho kuweza kuwafanya makocha hao watatu kuweza kufanya kazi pamoja, na ni kitu ambacho kinaonekana si tu kwa under 17 na 20, lakini moja kwa moja kwa senior team. Kwa hivyo hiyo ni pongezi kwa shirikisho.
Yes, iko sawa kwa sababu tuli come up na model ya national teams whereby unapata senior, kama for example Beldine ni Wa senior team, naibu wake ni Jackie. Jackie ndo senior, ndo head coach wa under 20, anasaidiwa na Mildred Cheche.
Under 20. Na Cheche.
Cheche sasa ndo head coach wa under 17. Ukikuwa na hiyo ratiba unapata sasa wote wanashirikiana, lazima washirikiane na lazima waongee, kwa sababu unategemea ule anatoa under 17 akikuja under 20. Under 20 pia head coach anamtegemea atoe hapa wachezaji wapeleke pale juu. Sasa lazima wa share ideas na lazima wakuwe na model of play whereby wote watakuwa pamoja. Ukitoa mtoto under 17 umpeleke senior team, hakutakuwa na big difference. So that's why tunataka, yani lazima hata hiyo system lazima mkae chini pamoja na muagree mnataka kufanya aje na mnataka kupeleka wapi hii kandanda yetu ya wanadada.
Labda kabla Selini kuingilia kati, nisisahau hili swali. Pia ni pongezi kwa shirikisho, mmekuwa mnafanya kazi vizuri sana na wizara. Unapozungumzia waziri wa michezo Salim Mvurya, kumekuwa na mwingiliano mzuri yeye na rais wa shirikisho Hussein Mohamed pamoja na wadau wote ndani ya shirikisho. Kwa hivyo moja kwa moja kutoka kwangu naweza nikasema kwamba napongeza, kwa sababu unaweza ukapata kuna mataifa mengine ambayo shirikisho na wizara hawaelewani. Unapata kwamba vitu huyu ameamua hivi, huyu anaamua hivi, lakini kwangu mimi binafsi naweza nikasema kwamba niwape kongole kwa hilo juu ya kufanya kazi nzuri na wizara pamoja.
Iko salama. Hata sisi tunafaa tupongeze sana Ministry of Sports kwa sababu the support wanaleta kwa hizi michezo, na ni michezo zote, si football peke yake, michezo zote wana support vizuri sana. So kwa CS Mvurya tunampongeza sana na aendelee hivyo hivyo kusupport federations. Yes.
My question is incentives, because we saw during the CHAN, the boys were really motivated by the money they were getting from the president. Do you think that will motivate the ladies? Because before the WAFCON was postponed, we saw them saying, oh, we also need incentives. It's going to act like a motivation to us. Do you think if you did the same, it's going to be like a different? I know you give them incentives that we don't see, of which is good, but do you think it could have motivated them to do even much better?
Yeah, motivation first of all ni you have to participate in bigger tournaments, and that's the motivation our ladies, our young ladies ama our national ladies team inafaa. So ukikuwa motivated kwanza to come and qualify for example you're in WAFCON, then hizi vitu zitakuja. Hizo tokens and everything zitakuja kwa sababu ministry, they are supporting a lot of sports, vile nimesema before. Watakuja na watapeana hizo vitu, zitakuja kutoka kwa from President William Samoei Ruto, anapenda sana sports. They will be supported. So ni lazima to participate in this big tournament. Sasa we are in WAFCON and I think President ata come through. Of course President William Samoei Ruto atakuja through even today maybe, kama ana tunamkaribisha. Kama kama
Hata nilikuwa nikuulize hivyo
Karibu nikuulize hiyo hivyo.
From where you sit.
Amefikishiwa Ujumbe imefika, tunaomba asikuwe na engagement zingine, akuje support this ladies team kwa sababu wanafanya vizuri.
Number one anakuja.
Na hii WAFCON unajua tukifika semifinals we are in World Cup. So lazima tu prepare vizuri. Sasa tusha ai WAFCON tumeingia. Sasa lazima tu ai bigger, tuna ai sasa World Cup. So lazima tufike semifinals na that itataka very very good preparation ya hii timu yetu ya wasichana, na sasa hapo ndio support lazima itakuja. Lazima itatoka kwa government, lazima itatoka kwa private sector, na pia sisi kama federation we must support our teams.
Unajua Tony Kwalanda anashindwa kusema pia, lakini kama rais atakuja, tuko wangapi Tony?
Tuko 26.
Just to, we saw the CAF improve the number of countries that will be participating in the WAFCON. Before it was 12, right now it's 16. Do you think it acts as an advantage to not only Kenya but other countries? Because you see some of the teams qualify just because of their ranking, while others have to fight for their spot. Do you think that it's a good team when it comes to the female teams and in terms of growing the female football?
Yeah, it's a great thing because women football tunafaa tuilinganishe sana men's, where men's iko sasa. Kama AFCON vile inafanywa, women inafaa ikuwe same, and they are coming there. I think for men we have like I think 30 something teams for AFCON. Sasa hiyo pia inafaa ikuwe kwa women's team, and CAF is growing very fast pia. Tunaenda mahali hatukukua upande wa ligi ya wanawake.
So I'll support that, na pia ikiwezekana ikuwe same na men's football, na hapo ndo tuna eye because hakuna difference ya women football and men's football. Inafaa ikuwe same level.
Very well. Indeed, of course, we have the president, vice president rather, of the Football Kenya Federation, McDonald Mariga, our legend in football. But of course, I'm with Celine Wazira as well as Kaka Zema here on this particular segment whereby we are basically whetting your appetite ahead of the big one this afternoon. That is Malawi versus India, and then the big one, Kenya versus Australia in the 2026 Women's FIFA Series Grand Finale here at the Nyayo National Stadium. Today you need just omba excuse, omba ruhusa, ambia tu mdosi pole, akusamee tu leo. It is only for this one day. Ukuje watch history in the making hapa at the Nyayo National Stadium. We shall also be live on TV47, both matches we shall be live. Na president, kama unani watch, namba yangu ya M-Pesa ni ile moja tu pamoja na Kaka Zema. But of course, let me engage my good friend, Vice President. The Scudetto is here. Inter Milan won a very important fixture over the weekend to increase that gap. Tumetoa kidogo tu, unajua sasa siwezi achilia Vice President na alikuwa tu huko kwa mascudetto huko hivyo. Inter Milan yani imebakia tu, yani wako na gap ka about 10 points with their arch rivals behind there. How do you think this will pan out for Inter Milan this season? Hii kidogo tu ile since
Yeah, Inter Milan I think is a big team na wafai kustruggle for the league. Tukiwa huko tulikuwa tunajaribu kustruggle tu ya Champions League kwa sababu league we knew the best, hata sahii they are the best in Serie A, so Champions League ndo tatizo. Ukikuwa kwa hiyo level auangalii league, so unaangalia next level. That's why nasema we have even in Kenyan football tunafaa tuangalie the next level. Tulitoka hapo mahali tulitoka, lazima tupande. So hao yao ya kushinda league hiyo ni constant. Ma fans they know league hiyo iko kwa mfuko tayari. So what they want ni Champions League. Yes.
And of course, buying into that, you have been in Italy all those years. What does Italy do in terms of some of the distinctive things they do in nurturing their women talent or their women's football? I'm sure you've seen their women leagues, you've seen their women football, how they nurture that. Just in summary, tuibie siri ambao, of course, what the fresh team is doing to ensure that our women football grows.
No, I think in Europe, I'll just speak in Europe because they have a competitive women leagues na they are independent. Wanawako kama wanaume. So they are supported, they play in good pitches like hii hapa tunaona hapa nyuma. So wako supported, they get, you know, they earn good salaries whereby wanaweza jimudu kimaisha. Then hapo ndo pia sisi kama Kenya tunafaa tufike, kwa sababu you can see Kenya bado hatujafika ile level ya kulipa mshahara mzuri ile utategemea mpira, na hapo ndo tunafaa tufike, whereby mimi nikikuja kucheza mpira is a full time job. Nacheza mpira, I earn my money, siendi side hustle, na hiyo side hustle inaua wachezaji wengi. So Europe vile wanafanya they get good salary, wako na good sponsors of the league, and then the league itakuwa better because infrastructure iko sawa na kila kitu. Na pia sisi tunaenda hapo kwa sababu you see there's Talanta inakuja pale Kasarani is a good stadium, tuko na hii, we have couple of Ulinzi, Police. So I think pia wanawake wetu watacheza kwa viwanja mzuri, na pia sponsors tukipata pia pesa itaongezeka. Hiyo ya sponsors ndo is a big, big, big challenge, na siku ile tutapata hiyo, I think shida zetu zitaanza kupungua kiasi, na wachezaji pia wataanza kuenjoy fruits ya hii football.
Vipi, Tony amekutoa haraka sana kwenye Champions League.
Yeah.
Tuliona timu, kama sijakosea, hakuna timu ya Italia kwenye nusu fainali ya robo fainali. Jana tuliona Atletico akamtoa Barcelona, alafu tukaona PSG ikatoa Liverpool. Leo bado kuna mechi nyingine mbili, Arsenal, Sporting Madrid, Bayern. Labda kati ya hizi timu ambazo zimebaki hadi kufikia tunavyozungumza, ni timu ipi ambayo unaweza ukasema kwamba utatamani sana ishinde Champions League hii season?
Team ile I think kwa sababu timu yangu hakuna hapo. Mimi ni fan wa Inter na pia mi ni fan wa Barcelona na City kidogo.
Barcelona.
City kidogo kwa sababu ile nilikuwa nimeenda kusign City but haikuingia, so nikabaki niko fan pia wa City kiasi. I think ile sasa team naweza vile wanacheza vizuri, I think kuna Bayern, Na pia sahii kuna hii Atletico pia watu wanai underrate, but it's a good team, they defend well, wana attack vizuri. I think hizo timu mbili moja itashinda hii Champions.
Kati ya hizo mbili unaweza pia nani?
Kati ya hizo, wacha nipatie Bayern.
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 Aha.
Yeah.
Unajua kuna mablogo nataka hiyo kauli tu waandike former Inter Milan.
Washaweka kwenye, washachapisha picha.
Lakini story ni yetu.
Ah, well done.
Yeah.
And of course, VP, Vice President FKF, the partnership like TV47 and FKF and FIFA and CAF to grow women football. This is a first for any broadcasting company. Of course, our other competitors have done it. Women football has been ignored a little bit, but TV47 and FKF sat down to make this historic. How significant is this going forward and also right now?
I think TV47, they are doing a great work and tunafaa tuwashukuru sana sana na zaidi kwa sababu supporting women league is not ni, si ati it's not easy, but ni vitu hazijafanyika before, so this is historic na tunawashukuru sana kwa sababu kubroadcast hii we are selling our players hapo nje, because even sisi tukicheza kitu ilitutoa ni hiyo radio, media, radio, TVs, kuonesha hizo Michezo, gazeti.
Gazeti kidogo.
It's not a small thing, it's a very very big thing kwa sababu hapa sahii kama for example this is a good example, worldwide itaona hii michezo. Mtu yuko America, mtu sijui yuko wapi, ataona hii game. So I think we are selling out the players and you are doing great, na to continue hivi, hata ikiwezekana league, we have to do something with the league whereby we have to air women's league pia waonekane kwa ma TV na waonekane globally. But it's a great thing TV47 they are doing. Tunarudisha shukurani sana sana.
Tony, unatabasamu.
Niliona.
Naona hiyo ishapita kutoka kwa VP hiyo sasa.
Unajua CEO ana watch show na HR.
Kwa hivyo hiyo kutoka kwa VP ashasema next season W
Tuko WFP, W Women League, Premier League.
Yes.
Ni sisi.
Ndani yake.
Kabisa.
CEO na waziri FK, najua mna watch show penye muko, tafuteni VP na president. Women's League ni yetu.
Isapotiwe.
Asante. Hiyo story ni yetu. Tafadhali, hiyo story ni yetu. FK CEO na wadosi. Mimi nimewaseti, ngori ni yenu. But also sports tourism is big. Vice President, I saw Australia wameenda National Park. Mazee wamejibamba. This FIFA series has marketed magical Kenya in ways that we might not even see right now, but it is big. Tell us about that.
No, it's big. They are doing great now. Tunajulikana kwa tourism. We are doing well. Tuko na kila kitu ile country mingi hawana. And now wameenjoy, they'll go tell people outside there. So watu watakuja wengi na hata AFCON. AFCON pia kila mtu anataka kukuja ajue Kenya iko vipi. So with upande wa tourism, I think we have to do even more kwa sababu you can see Rwanda. Rwanda wako na vitu zile hatuna, but you can see how they are advertising their country. I think we have to do more. Tufanye mingi zaidi to attract hao watu wakuje, na tukipata tourism tunajua tunapata Kenya ina gain a lot kwa upande wa tourism.
Kweli.
So we have to do more.
Mkulima ule mdogo mdogo, ule jamaa wangu wa kuuza njugu, ule wa kuuza muogo pale, jamaa wa smoky, wale wakulima,
Aja tu Mkombero, usiogope.
wale watu yangu ya Mkombero, ya Manda Jivanga, wale of course they are part of the bottom up initiative ya hii serikali ya na of course na pia nyinyi mna buy kwa into that.
Model, yeah.
How are you going to involve these small business enterprises to also be part of this huge kind of tournament? So sikuwa na pitu, wasikuwa na watch peke yao na kuna vitu ambazo wanaweza kuja kuchangia to make it successful for hii tournament.
Kabisa. Wanauza, We have vendors, na tumeona game mingi vendors wanapita hapa wakiuza njugu, soda, vitu zile unaweza uza, na kama federation tunataka tu support hao SMEs, wanaitwa SMEs, Tunataka tuwa support kabisa kwa sababu hii ndio chance ya kupata kakitu, kuweka kitu kwa mfuko.
Yes, small medium.
So tunawa support wale wanapata hiyo pasi ya kukuja kuuza hapa, then yeah, wauze.
Wa support their business.
Mkombero, tokeni kwa hao mapema.
Wakuje mapema.
Asante sana. Of course, I think I know you will need to release you as well. Sababu najua Vice President McDonald Mariga has a huge task ahead of him, of course, together with the entire FKF team, CAF team, and FIFA in terms of just ensuring the final bits are ready because everything is ready. Wanamalizia too. But thank you so much, Vice President McDonald Mariga, really for making time to come and actually share a picture of exactly where we are with women football. Maybe anything that you want to say, final word yenye ulikuwa umesema leo lazima uwaambie watu kwa huko nje.
Yangu ya kwanza ni thank you very much TV47. You are doing a great work na partnership iendelee. We support women football. The second thing ni kuambia mafans wakuje kwa wingi waangalie vile timu yetu hii ya wanadada inafanya mambo. Mahali tunaweza enda na WAFCON. Tunakuja tuwaoneshe level ile tuko. So wakuje kwa wingi waangalie wa professional players na wa local players hao wameblend, waangalie game mzuri leo, waangalie finali. Yeah, so karibuni fans wote na mkuje muenjoy.
Kuna rafiki yangu mmoja
It's safe, it's very safe, security iko. Come with your families.
Family.
It's very safe.
Kuna rafiki yangu mmoja VP anasema kabla uondoke, ulichukuliaje retirement ya Victor Wanyama?
Yes.
Amesema tukuulize hiyo.
Oh.
Ulichukuliaje retirement ya Victor Wanyama?
No. Retirement is not easy. Ni kitu ngumu sana. Kabla u announce it's a very very difficult to announce retirement ya football kwa sababu you want to give more, but kwa sababu ya injury ama kwa sababu ya circumstances kiasi kiasi hauwezi endeleza. But nilichukulia vizuri kwa sababu amefanya yake ile amefanya. Amekuwa tunaongelea Champions League, mi ni winner, but yeye pia ni amekuwa ako na silver. Alicheza final but they lost against Tottenham against Liverpool. So Liverpool won. Career yake imekuwa mzuri sana. So tuna enjoy tu, ni kuenjoy hiyo career na yeah, it's not very easy. Na ana pursue coaching course. Ashafanya B, UEFA B, so anafanya UEFA A, then UEFA Pro, anaweza coach mahali yote anataka. And that's what we want. Tunataka pia wa Kenyan players to hapo nje wapate hiyo coaching course wakuja watusaidie hapa. Kuna pia Origi is doing the coaching course. I think pia anafanya B. We have a lot of Kenyans hapo nje wanafanya coaching courses. So tuko sawa in future tutakuwa tuko sawa kabisa upande wa coaching.
Very Very good.
Kutoka kwetu basi mwambie tunamtakia kila la heri.
Asante sana, itamfikia.
Thank you.
Na ndani ana watch. Itamfikia. Asante sana.
Otherwise, asante sana Vice President of Football Kenya Federation, McDonald Mariga, our football legend.
Thank you. Thank you.
I mean, yeah, mambo yake mnaijua, hata si haifai niseme, you already know of course who we are hosting here. We are very honored and we are very happy of course to be in amongst this particular conversation with you. Na mwendelea na shughuli nzuri sana. Pass our thankfulness also to the president and his leadership.
Asante.
Anafanya kazi nzuri sana. Na of course mwambie pia we are honored really to be broadcasting these games. It is a first of course in Kenyan media space. And mkienda kuketi, mimi nimeseti wadosi wangu wakuja waongee na nini.
Na yeye aende aseti wake pia.
Sasa wewe sasa pia seti mtu wako.
Yeah, Seti wadosi wangu pia.
Seti wadosi wako pia.
Amesikia na ndamfikishia hii ujumbe leo leo.
Tafadhali.
Asante.
And speaking of the girls, of course, walipatia 1 million na Sports Minister Honorable Salim Mvurya, the Sports CS, na wakapatiwa 500,000 Kenya shillings, half a million by the Football Kenya Federation.
Mvurya.
I'm just emphasizing this. I'm speaking on behalf of kina Nekesa, kina Wafula, kina Serenge, kina Ngosi. Tafadhali Mr. President wa Republic of Kenya, President wa FKF, do what you have to do. Najua ulikutana na president wa nini jana, wapatiwe pesa yao, waambiwe wakishinda Australia wanapewa mita 1 kila mmoja, wakishinda wakitoka draw wanapatiwa half a million yao. Mimi madem naongelea on their behalf.
Tony, kuna kauli ambayo number one wanapenda sana kuitumia, awapange tu.
Naongea on their behalf.
Ambia Rais William Ruto apange wasichana.
Wapangwe.
Anasema wapatie 5 million basi. Wapange President Republic, President FKF and the entire delegation. Panga tu wasichana wetu. Wana watch, walikuwa wamenitumia message akaniambia, "Tony, please remind the leadership that we will do our best." Watupange, sisi tutapanga kwa uwanja.
Kabisa.
Asante sana. Najua VP angeweza kuongea hiyo, nilikuwa namuongelea on his behalf, aseti mdosi wake.
But we'll let you, of course, leave, but Vice President.
Asante sana.
All the best and take, of course, take regards to you.
Thank you very much.
Uende tu.
Asante.
Tutakutana na wewe matime zingine. Asante sana.
Thank you very much.
Well done. Thank you for the good job. Celine, asante sana, Vice President of Football Kenya Federation, Bwana McDonald Mariga ameweza kufika and of course ameweza kutuchambulia mpira, ameweza kutuzungumzia yale mawili matatu ambayo of course hapa tuko gangari tunaonyesha game saa 8 na saa 11. Celine, najua tuko na bites tuko tumetayarisha za kina Beldine, maplayer Australia, Malawi na India, tuko na zote hizo cutaways of course wakifanya training na kila kitu, but of course you've heard the Vice President Celine, and of course hapa Kakazema umemuona pia, umemsikiza. I think, what did you pick out from this? This is very, I can hear the plans watu wa FKF wako nazo. Yenyewe tuwapate, okay, so tuwapate time already they are delivering. You can see the results. Sasa si wa kusema na kuongea ongea mingi, but there is something we are seeing and it's happening. From what the Vice President said, McDonald Mariga, what do you pick out from that that stood out for you?
I think we are seeing a different federation from that we had like a few years ago, of which it's a good thing and they're doing a really good work. The fact that you are prioritizing the women's football, it means a lot because there was a time you couldn't hear about women's football, and the fact that you have so many teams doing well, I mean, it's a good thing. And you've heard him talking about sponsorships coming in. You've heard him talking about youth leagues and all those school games. He's saying we should not entirely depend on school games. We should also come up with other tournaments apart from Chapa Dimba, of which Chapa Dimba really contributes a lot to nurturing and growing our young talent. And I think coming up with those youth tournaments will be a good thing because I think that's where we start spotting good talent. I mean, talent is everywhere, but if you give it a platform where you can spot it easily, it's a good thing. And yeah, I commend him for that. Yeah.
Of course indeed. Kakazema, kabla sijakuhusisha, tuko tulikuwa of course tulihudhuria training camp ya our national women's football team Harambee Starlets chini ya uongozi wa kocha Beldine Odemba OGW, awarded recently of course kama shujaa wetu wa taifa kuweza kuongoza team wa AFCON. Ametupeleka mbali sana zaidi ya hapo. But of course, let's listen into the press conference of our players, of course, the national team, Harambee Starlets, where of course kulikuwa na kina Nekesa, Mwanalima, Beldine Odemba. Let's just listen to, of course, what they had to share about their preparations for the final this afternoon.
Yeah, it's a big game, I agree. I wouldn't say toughest because I've never played against them. We're going to play against them for the first time. We are prepared to play against them, and we are happy to play against a tough opponent. I once said that to be a big team, you must play against big teams. So we are happy that it's happening, and it will be lessons for us. It will be a good moment for our players, a good moment for the country, and for me as a coach to play against a world-class team. Nine times in World Cup, yeah, but we are making steps to get there, so it's a good challenge. Yeah, just one, maybe two. As we all know that Ruth Ingosi was injured and she was stitched. She'll be out for 2 weeks, so she will not, she won't be available for selection. We're also monitoring Valerie. She was knocked on the thigh, and not so bad, but we cannot promise that she's ready for selection. Yeah, for us, we're using this as test matches, and yeah, big improvement from the players. Still a good number of players for selection. You're still going to see more players tomorrow, and yeah, we are ready for it as a team. So psychological, the girls also understand they're playing against big names. They also understand that they're playing against a team that is far better ranked than us. And it's a tactical team. To play against a tactical team, you have to prepare tactically also to play a tactical game.
Iko sawa, wachezaji wako ready, wana show off kwa training, kitu kocha ametutrainisha.
Na tuko ready kwa Australia kesho. Yeah, tuko tayari. For me, Australia ni timu tu kama ya kawaida, unaelewa, though tuseme majina na place wako hizo matimu zao, pia sisi at least tunajiamini na kila mtu pia ako kwa matimu yake na kwa matimu ya timu zake ana shine. So for me naona itakuwa game poa, by the way, kucheza na watu wako experience, wamecheza ligi bigi, so iko sawa. Kesho tutapambana na haya, tutakuwa na good results after 90 plus. Yeah. For me naweza sema ni game kama za kawaida, ni venye tu sisi tuta approach hiyo game. Hizo tu ni majina, na sai football ni funny sana, kitu yote inaweza happen, so si tuko ready, wacha tufike ground, tutapambana tu nao.
And of course, mumewasikia wanadada wetu, mumewasikia makocha wetu, wachezaji wetu wako tayari kuweza kupiga shughuli. Fainali itakuwa Kenya versus Australia mwendo wa saa 11:30 hapa TV47, hapa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ulioko katika jiji la Nairobi. Also, we were able to attend the training session for Matildas Otilis, that's the national women's team for Australia. And of course, they're in the capital. They had an engagement with the Kibera Soccer Women team at Kenya Police Sacco Stadium. They exchanged and, of course, gave their training skills to this particular team. And we also managed to speak to some of the top players and the coach, Joe Montemuro. And of course, this is what they had to say. And of course, Australia.
Against India, and they were very dominant, very powerful. So it looks like we'll be facing a team that's very well organised. So we expect a big game, and obviously we probably got what we wanted for the series in terms of an Australia-Kenya final, if you want to call it that. And let's hope there is a full stadium. Well, I think sometimes, Sam said exactly that. We prepare exactly the same for each team. And it's been good for us in terms of this series because we don't know a lot about the African teams. We don't know a lot about them. But we have come here with the utmost respect, first of all, but more importantly to worry about how we can make sure we play our football and keep our standards very, very high. I mean, I said this in the other press conferences. We're in a cycle now of World Cup. We're now preparing for the World Cup, and this series has been invaluable for us, both as a team and as a coaching staff, but the players, obviously, with the challenges that are here, but also for us in terms of preparation. I mean, obviously, we're in a situation where we're trying to stabilise the squad and get continuity, but also have a look now at players that could possibly go forward in making the World Cup squad from that perspective. And look, if Kenya's approach is to be very compact and very deep, that's a great challenge for us. You know, we need to find ways to unlock those situations through our solutions and through our football. But the most important thing is, as I said, there's a before in the question before is we need to worry about ourselves, and if a team does defend in low blocks, well, then we have to find the solutions through our ways of doing it. But all these scenarios, all this knowledge that we gain in these games is going to be important for us because it's simulating real situations.
Yeah, my favourite thing about Kenya so far has been the people. Everyone has been so welcoming, so nice, so helpful. And yeah, at the stadium the other day, it was very exciting to see, you know, all the football fans with Chelsea shirts, Arsenal shirts. It seems like there's a lot of support for our club football. But yeah, everyone's been very welcoming and nice here, so it's been a very nice reception. You know, football's growing, like you said, especially women's football. And I think now there's an opportunity for girls, if they really commit to playing football and chase their dreams, there's a real opportunity to play, you know, wherever you want in the world. You see a lot of African players now playing all over the world. I mean, the Chawinga sisters, There's a lot of girls playing in the USA now. So I think people now can see the dream and see the reality of where they want to be. So I think for me, the message is always clear, no matter where you're from, that if you chase your dreams and commit to it, now there is a pathway for young girls growing up. So I feel very lucky that I'm in the position I'm in to be able to inspire people that I play against or are looking to play in women's football. So I think for me, it's a nice opportunity to just come here and enjoy my football and inspire more girls, hopefully.
We, of course, that is the Australian team. Of course, the players together with their coaches. That is Joe Montemurro, the coach of the Australian national team. Of course, we also attended the Malawi together with the Indian team. If you're just joining us right now and you're wondering where we are, we are at the Nyayo National Stadium in the capital, Nairobi, and a lot of preparations are being done. You might be hearing some audio from the public address system. They're just doing the test, mic and test. So ukisikia kuna kelele hapa na pale, jua you are missing out. Si tuko ndani already. Siko peke yangu, of course, I am with Celine Waithira, of course, one of our top female football analysts, together, of course, with one of Kenya's and East Africa's capital birthday boy, best football commentator, Kaka Zema mwenyewe ako in the house. Tunapiga shughuli mbili tatu. Just before niwahusishe, waliongea sana, wacha tupatie ruhusa kina Malawi na kina. But for now, Malawi, the Scorchers, of course, had a test with Australia. Now they are meeting India. Of course, they had a bigger opponent in the first game. Now they have a slightly lesser sort of opponent in the third place playoff. This, of course, is what we gathered from the Malawi national women's team.
No injuries in the team. Everyone is okay and is ready to play tomorrow's game against India. And we have tried to rectify every problem that we had in the Australia game, and we also had the positives in that game. So we also polish up on whatever we had according to the positive performance. So we have to thank the organizers of FIFA Series to take us to the national park. It was a good experience so far, so good. And I think at the same time, I think we were motivated. So from that, whatever we had yesterday, I think we're also going to give us something that we're going to have a very good performance in tomorrow's game.
Yeah, we're expecting the win. We lost the previous match, but we are sure that the game that we are playing tomorrow, we're going to win. Yeah, playing against a very big team like Australia, for me as a player, I've learned a lot of things from them, and playing against the like of Sam Kerr, she plays for a very big club in Europe, so I also learned a lot of things from them.
Of course, you have heard clearly from the Malawi women's national football team. Of course, they are ready to take on India. Now, talking about India, also India are in the country. India, of course, is one of some of the highly ranked teams in the world FIFA rankings. And they also will be playing in the third place playoff against Malawi from 2 p.m. Kenyan time. That game, of course, will be live here on TV47. Remember, at 2 p.m. in India, our brothers and sisters in India will be watching that game at 4:30 when it kicks off at 2 p.m. Kenyan time. India, what are you doing to prepare for Malawi?
I think, like we discussed in the press conference, we knew what Kenya will bring in the field. I think a lot of learning to take away from that, the physicality, so how to cope with that. I think, like Malvika said, I think we have learned our mistakes and we'll try to give our best against Malawi. I think I will like to touch on what Henrik just said. I think this tournament is all about we small countries who want to develop women's football, yeah, to grow as a national team. So I think we shouldn't be looking at the What you call FIFA ranking on all, it's completely unrealistic when we compare African football in the continent and compare to what we play in India, like our SAF region, where like teams like India, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, Pakistan are there. And for these countries, I think this is a massive experience for us. Not so for us, it's not about losing or about it's a third and fourth place. I think it would have been great if you could have played three matches even against Australia, because that way our coming players, I think, will have gained a lot of experience, have learned from some of the idols playing in Australia. So I think a lot of takeaways. So I think like what he asked my player, I think this kind of series is very much important. Like two teams from Asia, two teams from Africa. Maybe it would have been great if you could add some team from Latin America and one from Europe. So like we play against different type of team, different playing styles. So I think every continent grows in women's football. So I think what FIFA started this now, I think it will be a massive for the developments of women football.
We lost the previous match, so we learned our mistake and we will rectify in next match. So we have confidence that we will play a good game.
And of course, India are very ready. And India, I don't know if Kenyans will be supporting India or Malawi because Indians are Kenyans. So that will be a very interesting game here at the Nyayo National Stadium from 2 p.m. I'll be supporting India because my landlord is Patel. So if I don't support India, I might not be having a place to sleep this evening. However, of course, remember we are warming up to the 2026 Women's FIFA Series live here on TV47, live at the Nyayo National Stadium. Buy your ticket on FanPass. Now, yesterday, the CS for Sports, Salim Mvurya, met with the interim or the acting Confederation of African Football General Secretary, Samson Adamu, at Talanta Plaza here in the capital, Nairobi, and they're speaking about Kenya's preparation. Remember, this FIFA series is giving an opportunity to Kenya to warm up, to prepare for the 2027 Africa Cup of Nations that Kenya is co-hosting with Uganda and Tanzania. So that meeting between the CS and the General Secretary of CAF, acting Samson, it was very significant. And this, of course, is what came out of that particular meeting.
Have had a brief courtesy meeting, and our first point as government is to congratulate him for his new responsibility, and we have also recommitted the commitment and reaffirmed the commitment of the government of Kenya to host the Africa Cup of Nations. And right now we have quite a lot of activities before us to make sure that we host a very, very successful tournament. And therefore, in his visit, he has also visited Talanta, Raila Odinga Talanta City Stadium. And we are happy that it is good progress. But there are also a number of decisions that we will be making next week, because next week we will have a Pamoja meeting bringing together Uganda, Tanzania and Kenya ministers to discuss some of the decisions that we need to make, including matters of visa, tax exemptions, and many others that we'll be discussing. And CAF will be a key facilitator in that meeting next week. And therefore we will be announcing a roadmap that will guide the three East Africa countries that are going to host the Pamoja AFCON.
And for us to be able to showcase to you one of the facilities that we are going to use to host the AFCON 2027 Championships, together with our East African Community neighbors, Tanzania and Uganda. We want to promise you that we will give you an event and we will give you a sports extravaganza like no other. Together with CAF and the support of FIFA, I am very confident that we will be able to live to the expectations that the entire world will be looking forward to. I know in the last AFCON 2025, A new standard was set in Morocco, but we will set an even higher standard.
Had a beautiful challenge to organize the CHAN here. It wasn't very easy, but I would say that we had one of the best CHAN, and we had a historic CHAN because it was so good that we had to drop CHAN to also move forward. So it's historic that Kenya hosted CHAN. But looking forward from a CAF perspective, we have one of the biggest challenge in front of us, which is the next Africa Cup of Nations. I say it's a big challenge because we can do it together. I know because we've been here together in Kenya to organize CHAN, and I know that we have amazing people here to make sure that the AFCON is very successful. We have a very beautiful stadium here, the Talanta Stadium here. You have Kasarani Stadium also here. So we would work together to organize the best AFCON that we've organized, because Kenya has some things that is very, very special, particular to Kenya, that cannot be replicated anywhere else, which I saw here.
That is the acting General Secretary of Confederation of African Football, CAF, that is Samson Adamu, together with the FKF President Hussein Mohamed, as well as the Cabinet Secretary for Youth Affairs, Creative Economy and Sports, Salim Mvurya, speaking about Kenya's preparation and readiness of co-hosting the 2027 Africa Cup of Nations. Talanta Stadium is, of course, ongoing, near completion. Hapa, already we are enjoying the fruits of Nyayo National Stadium. Kasarani is under renovation, and of course, preparations are ongoing. The other training fields like Sport Police Sacco is ready, the complex is ready, and many other facilities are being prepared for this particular tournament. Security, the hotels, the tourism. Kenya is ready to co-host, just as we've heard from the persons concerned. Now, just before I bring Kakazema together with Celine Waithera, that are here, of course, to share this podium here for this particular event. Yesterday, I was privileged, lady and gentlemen, of course, to be the master of ceremony during a very important event known as the FIFA Boots for All initiative. Now, what that means is it is at the pilot phase whereby FIFA is distributing more than 20,000 pair of boots of different sizes to different countries for boys and girls, to those who are disadvantaged in society, who would otherwise not be able to get football equipment. And FIFA has already started with boots, kiatu. Umesikia hapa McDonald Mariga alikuwa anapiga na umeondolea hapa back in the day. But FIFA now has chosen Kenya as the second country in Africa to benefit from the FIFA Boots for All. The seventh globally to benefit from the FIFA Boots for All. Imagine Africa, Asia, South America, Central America, Caribbean, Oceania are the countries that will benefit. These shoes are of different sizes. It was launched in Paris. It was went to Mexico. And I might just be saying this out of not being very sure, but reports indicate that FIFA President Gianni Infantino might be here at this facility. Let's listen to, of course, to the regional director, member associations. That was Gelson Fernandes yesterday at Talanta Sports Center, amongst other top officials in the football space, what they have to say about this initiative.
For All, you know, it's one of the ideas of the president. When he wakes up, he thinks about football development, and he said, okay, you know, to play football, you need tools, right? And the football, you need football, and also the shoes, the boots to be able to play. And we're trying to bring this, I would say, tool, kit to every player and young kid in the world. Look at this, these images. The players, they have the shoes, they go back home, they have a smile. This is beautiful. The girls, the boys, it's nice, and that's what we are about.
Of course, indeed, as you've heard, of course, from the FIFA member associations regional Africa director of Africa, this is Gelson Fernandes. We had other 16 member association presidents who, of course, are part of this particular football FIFA Boots for All initiative. And of course, we thank them for choosing Kenya.
We are privileged. We are honored. Let our boys and girls play football. Those boots can be played on the pitch. They can also be used for leisure. Yani anacheza nao boots, atembe nayo aende shule, aende acheza nao. Yani Kakazema, I am happy because sisi nikitoa hii kiatu yangu uone zile 4x4 niko nazo hapa, yani mguu imecrack, inaweza tumiwa kama test pilot ya tairi ya gari.
Naweza nikasema kwamba sijui nitumie Gen Z, wako na bahati sana.
Sana.
Wako na bahati kutuliko. Yani enzi zetu kungekuwa na vitu kama hivi vinafanyika, basi sisi wengine tusingekuwa tunashika mikrofoni. Ningekuwa labda mi ndo Messi saizi wa Kenya, mi ndo Cristiano Ronaldo wa Kenya, mi ndo McDonald Mariga wa kule kwetu. Lakini naweza nikasema kwamba ni initiative nzuri kutoka kwa FIFA kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweza kuchipua vipaji chini na kuvileta juu. Na tumezungumzia hapa Youth League tukiwa na Mariga hapa, tukazungumzia swala hilo. Kulikuwa na kitu fulani ambacho vile vile FKF walikuwa wanafanya kupitia kwa FIFA School Campaign, ambapo walikuwa watoto wanapelekewa mipira, makocha wanaenda, walimu wa shule wanafundishwa kukuwa makocha. Sasa vitu kama hivi vyote vinamleta mtoto ambaye anataka kucheza mpira, anawekewa mazingira mazuri, anawekewa kwamba ndoto yako ina uwezo wa kutimia. Ashakumsima tusi ni kama mtoto kikojozi. Mtoto kikojozi kabla hajaenda kulala mwambie kakojoe. Kwa akili yake anajua kwamba bado nitajitahidi nisikojoe kitandani, lakini ukimwambia kama mzazi kakojoe kabla uende kulala, dadi ameniambia nikojoe ndio nisikojoe kitandani. Unampatia mazingira mazuri ya kulala. Sasa huyu mtoto ukimwonyesha kwamba kuna viatu, kuna mazingira mazuri ya kucheza, kuna walimu wanafundishwa kuwa makocha, umeshamwambia kwamba una uwezo wa kuja kunufaika kupitia mchezo wa soka. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kidole gumba juu na FIFA waendelee hivyo hivyo.
Celine, of course, you've heard that. And this school is Highway Manyatta Comprehensive School in Ruai, Kasarani constituency in Nairobi County. I interacted with the principal, Madam Mutua, and also the deputy principal, Madam Bosire, yesterday when these boys and girls were being given this equipment. Also at the same institution in Ruai, Highway Manyatta Comprehensive Arena School, they will be given a football FIFA arena. Groundbreaking will be done. They will get an artificial turf and arena where they can play football, that school and the community around there. FIFA has confidence in this administration.
I mean, it's a good thing. I've seen this happen in other sports. For example, basketball. You find like NBA is building courts everywhere, and that is a good thing because that is a way to grow talent out here. And there is a time I could see people go to play football games with bibs and trainers, and the fact that there is now a way people can be able to get boots is very encouraging. I think the last time I saw this was a few years ago with Akakoro Academy, where these things were being distributed by well-wishers, and we have seen the products that have come out of Akakoro, of which I feel like it's a good thing, and such things should continue because in as much as we want our young people to play football, hatutaki uende ucheze football na viatu zenye nimevaa. Yeah, so I think it's a good thing.
Very important to get used to boots that you will use in your professional career. Some of us could not play professionally because we were playing with bare feet. Now, professionally, and we are supposed to use shoes, and our legs could not fit in the shoes. How are you going to play football?
Actually, I always see these players have different boots for different stadium. You'll see a player is coming to play at Nyayo, he'll say, these are the boots I play with at Nyayo. Maybe they have a game at Kasarani, they'll say, these are the boots that I use at Kasarani.
Kama ni game iko Dandora.
Yeah, they have like different shoes, the different boots that they use. And I think it's a good thing. It's a good thing. It should be everywhere. Even well-wishers should come out and just give boots everywhere. Even if it's not boots, give balls, give jerseys, give socks. They help. Even if it's shin guards, they help. Yeah.
Very true. Kakazema, eh?
Unatabasamu, kuna kitu umesikia hapo.
Buda, nikifungua miguu yangu inafunguka kama miguu ya bata.
Sasa wacha wewe, mimi nikitoa hapo napata vidole viko hivi.
Vidole vinakuna kuna. Ile song ya kuna kuna. Ndio vidole za birthday boy.
Kakazema mwenyewe pamoja na Celine Waithira. Tuko hapa katika Nyayo National Stadium. Tunakupatia uhondo na utamu na uvulai na mambo mazuri ambayo yatakuwa yanakuja. Najua all the Premier League teams zitakuwa hapa na mashabiki wao. Wewe anza mapema. Mimi nimekuambia tu ukuje mapema. Usiseme sikuambia ukuje alafu ukapata kwamba kuna jam na watu washajaa stadium. Ukisikia nduru itabidi umewatch kwa TV47. Na hiyo game tunaonyesha kuanzia saa 8 na pia ile game ya saa 11:30. Now, I know the national under 17 team is under the leadership of Mildred Cheche, arrived, of course, the other day from doing duty for the country in Namibia, where we won 2-1 in Namibia in the World Cup qualifier. And of course, there is a return leg on the 18th this weekend, where, of course, as you've heard from the Vice President, McDonald Mariga, they're looking forward for, of course, that particular squad to win it and, of course, to qualify to the next stage of these qualifiers of the FIFA Under-17 Women's World Cup. I know we supposed to have Kanash, of course, is in studio, of course, to share with us if we have that particular bites, of course, from Mildred Cheche and the squad. But let me also engage Celine. Celine, there was what do you think about the second leg or the return leg? It's 2-1. It's a tight game. However, we have the home advantage.
Yeah, I mean, if you look at Mildred Cheche, he has really been an impact to the under-17 team, because if you look at the World Cup that we qualified, I mean, she went with the team to Spain. There were a few tournaments that were held there before the World Cup, and the fact that we didn't proceed past the group stages in that World Cup, it actually means something that we have a female young team going to the World Cup. I think that is an inspiration, and I feel like they have time to prepare. I mean, the fact that you played the first leg and now you are preparing for the second leg and you actually won the first leg, it means like you have what it takes. Because I feel like in as much as it's gonna be away, right? And they will be having the home advantage.
No, there are players, yes.
Yeah.
The home advantage.
And we'll be having the home advantage. I feel like it's gonna be something good. I mean, if the team is ready, I mean, we're going to collect points easily, because the way Mildred Cheche carries that team, he actually goes to school games and picks the best of the best and put them in that team. So I feel like I have faith in that team.
Nitazungumzia kauli ambayo aliweza kuzungumza kocha Cheche kabla ya kuelekea Namibia, wakifanya mazoezi ya mwisho. Alisema kwamba hatujacheza dhidi ya Namibia, lakini nitakavyocheza nao kwenye mechi ya kwanza nitawajua vizuri na nina imani kwamba nitapata ushindi, na nukuu maneno yake, nina imani kwamba nitapata ushindi nyumbani ama ugenini na nyumbani. Already ashapata ushindi wa ugenini, anasubiri ushindi wa nyumbani. Na nikinukuu vilevile maneno yake nahodha Bevelyn Awuor alisema kwamba tunataka kutoa ile nuksi ambayo ilikuwepo 2025 ya kutofuzu kombe la dunia. 2024 Kenya we were there, 2025 we missed out, 2026 wanataka kwamba timu ifanye nini? Isonge mbele. Kwa hivyo kwa kauli yake akasema kwamba tutawafanya Wakenya wajue kwamba soka la kinadada bado linaendelea kukua zaidi, na already ishaonekana kule Namibia ushindi wa magoli 2-1. Hiyo ni kusema kwamba Jumamosi ni kumaliza shughuli, ni kumaliza shughuli ya kuweza kupata ushindi na kuingia kwenye awamu nyingine. Kwa hivyo hapo naweza kusema kwamba mabinti wako vizuri. Hongera kwa Mildred Cheche kama alivyosema Celine kwamba amekuwa na under 17, yeye ndo alikuwa nao kule Jamhuri ya Dominika. Kwa hivyo moja kwa moja unaweza ukasema kwamba anajua Cheche kile kitu ambacho anakifanya na kile kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa wachezaji wa under 17.
Kweli, very true. Of course, the under 17 national women's team, of course, kongole kwenyu. Tutakuwa papa hapa Nairobi kushangilia timu yetu ya Junior Starlets. Wajue kwamba lazima tupige Namibia, tuanze kushughulika na mambo ya kusafiri kwenda World Cup ya under 17, sababu every year that's when we have the under 17 FIFA World Cup. We should be in these World Cups every other time until Harambee Stars pia waende World Cup pia.
Na hapo hapo Kwalanda nitapongeza tena FIFA kwa kuhakikisha kwamba mashindano haya ya World Cup Under 17 yanakuja kila mwaka, kwa sababu hii ni transition nzuri Yani tayari sisi kama Wakenya tumenufaika. Angalia kuna wachezaji wangapi ambao walikuwa Jamhuri ya Dominika kwenye senior team sasa hivi. Ushafahamu moja kwa moja, taja kidogo tu Serenge, Ochaka. Yani unakuja unajua kwamba mashindano haya yanampatia mchezaji experience nzuri, ashacheza kwenye jukwaa la juu, kwa hivyo yeye kucheza ndani ya senior team kwake haitakuwa na vikwazo vyovyote. Kwa hivyo hapa nipongeze FIFA kuweza kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika kila mwaka.
Very true indeed. And of course, na ukiweza kuona kwamba tuna perform vizuri internationally venye of course Kakazema amesema kwamba tuko na vikosi vyetu ambavyo vinaweza kunufaika. Kumbuka ligi zetu zinaendelea. Kulikuwa na mushkili kidogo wa Women's League, but tumetatua, tumesort, tumeingia kazini. Sisi kama private sector tunataka kuhakikisha women football must grow. Watu lazima wapatiwe mshahara, watu lazima wapatiwe marupurupu, watu lazima wapatiwe best facilities ndio tuweze kushindana na kina Australia, kina Japan, kina kila mtu. So under 17 of course, wacha tuwasikize baadhi ya wachezaji pamoja. Baba, wacha tuanze na kocha Mildred Cheche.
We had a good game, especially in the first half. The girls did really well. In the second half, not so much. But I believe it's a learning curve for them because most of them it's their first time playing an international match. So hopefully they'll settle in the second leg at home.
We didn't know what to expect from Kenya because last year's team is not the same team. But I can see that the succession has gone the same way. But also at times there's a lot of pluses for us, a lot of things that we can learn from. And at the end of the day, I'm just looking forward to the next encounter. The fact that we could lift up those girls after conceding two early goals from two mistakes also tells a lot. So all in all, yeah, I'm happy. I'm happy. We lost. That obviously you cannot be happy about, but also you need to be honest with yourselves. And I think at times we were punching above our weight because Kenya is so strong.
Hi, of course, you've heard the head coach of the national under 17 women's team, my very good friend, Mildred Cheche. I've interviewed her, of course, in my programs on Sports Extravaganza. She has been at Radio 47 with Kakazema, Arocho Kauleni, and of course, Lucky Eriano. She has also met Celine Waithera, of course, in the stadiums and also on the technical bench when the players are playing. Sinasema ukweli. Wamekutana na Mildred Cheche. But of course, if you're joining us and you're wondering, there's a lot of mic test, check, check. Si sauti ya birthday boy na si sauti ya Celine. Ni of course ma DJ hapa wanatayarisha mitambo. Kumbuka we are the Nyayo National Stadium. I'm being told just besides football, the entertainment that is going to be here. Ha, la, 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 la. That's why Celine is not removing his black jacket and it's hot. Because ile vitu ameficha ni za kudance tu peke yake.
No, I'm actually decent. You want me to? I'm actually decent.
Sisa wewe sisa iko entertainment. Watoto wana watch sai.
Unasema amekuja amejipanga kabisa.
Amejipanga, anajua
Mimi na wewe ndio tuko pabaya, tuko
sina kidogo, tuko kazini. Ai! So remember ukihear machek, tusamehe, ni DJ ana test mitambo yake for entertainment, for performances. And also we are happy that Ali Kauleni today on the grand finale, Ali Kauleni is a stadium announcer. Yani yeye ndio anaweza maliza mkutano ama mkutano. So Kauleni penye huko na M-Pesa namba yangu ni hiyo moja tu, wewe nipange sasa juu tayari nimesha kujenga.
Nasema time ya kula ikifika tutangazie.
Tuambie tunakula wapi na ma VIP. But remember, of course, here it's a full package for everybody, for your child, for all ages are actually welcome here at the Nyayo National Stadium. Start making your way here. Go to get your ticket kwa site inaitwa Fan Pass, FANPASS. Pale ukienda pale ticket ni 100 peke yake. Ukitaka VIP unajua utaona hapo ticket. Ukitaka VVIP wewe unajipanga. Na mambo yataendelea hivyo. Of course siko peke yangu, niko na Celine Waithera, of course one of our top female football analysts in the country, as well as Kakazema, top commentator, birthday boy in Eastern Central Africa. Yeye ndo anapiga shughuli Kiswahili kabisa. Commentary team ya game zote mbili, Kakazema ndio atapiga hiyo shughuli. Na Kakazema kulikuwa na watu mahali, sikumbuki ilikuwa ni nani, si ilikuwa ni watu wa Safaricom ama ni nani, walisema walipendezwa sana Na comment yako.
Naam.
Siku nilikuwa nalo. Acha nikupatie flowers zako before niende kulala.
Asante.
Sema ulipiga kazi nzuri sana.
Asante.
And of course that extends to me. Mimi ndo nilikuwa huko nyuma tu. Nilikuwa nasindikiza Kakazema kwa hiyo analysis.
Upo vizuri, upo vizuri.
Hapo nyuma. Asante, asante, asante.
Upo vizuri sana. Upo
CEO Mwenda Njoka, ujue tu venye zero zinaongezeka kwa hiyo Oh, Francois.
Ongea na Francis kwanza. Kuna ile ishatoka kwa CEO iko na Francis.
Francois, tafadhali sign hiyo, pitisha hiyo kitu haraka haraka, banki yangu inangoja, iko na space mingi. Asante sana of course. But of course we've spoken about under 17, tumeongea juu ya under 20, tumeongea juu ya now our senior team, tumeongelea juu ya FIFA Boots for All, tumeongelea juu ya AFCON. Celine, Kenya is just warming up and I'm glad that hizi vitu zote zinafanyika, wanajaribu kututest. President wa CAF Motsepe after Senegal alisema atakuja kutembelea Kenya. I think either ni today ama next week kutembelea Kenya to see the preparedness. And you've seen already, kama umeona acting secretary general Samson Adamu amekuja, it means Patrick Motsepe, president wa CAF, anamwalk. Kenya iko tayari.
Yeah, I feel like, yeah, we are ready. I mean, it's just final preparations. And the fact that we are having tournaments here and there, it means that we are actually preparing. I mean, the FIFA series we had for men in Rwanda did not go as good as we expected. But still, Benni McCarthy has time to do his squad selection. Even though on an interview, he said that he chooses the people he started with when he joined the Stars.
Yes.
But I feel like we have a bit of time to really to do the final touches, whether it's the stadiums, whether it's the training facilities, whether it's the squad, whether it's the coach, because we never know what happens. And I'm expecting positive comments from Motsepe because, I mean, in as much as he's coming, he'll come to check our preparation. And yeah, that's what I'm expecting from him.
Na of course Kakazema, unakumbuka pia tulikuwa na president wa FIFA Gianni Infantino last August, ilikuwa July August pale, pamoja na Motsepe, Daktari Motsepe, CAF walifika humu nchini. Especially for Gianni Infantino, it was very historic, the first time ever for a sitting president of FIFA, of the world governing football body, kufika Kenya. That alone is a huge message. Na ukiangalia hizi vitu zote, ma FIFA ziko tu FIFA, oh sijui FIFA boots, oh FIFA sijui series, oh FIFA, mazuri yaja.
Mazuri yaja. Na Samson Adamu jana alipongeza kwanza Kenya zaidi kwa kuandaa FIFA Series. Na hii ni kusema kwamba tayari si sauti yake, ni sauti ya mtu ameongea pale juu. Yeye kuipongeza Kenya kuandaa kwa mara ya kwanza kwa kina dada FIFA Series. Hiyo ni kusema kwamba tayari Kenya imepata baraka si tu za CAF lakini pia baraka za FIFA. Tumezungumzia AFCON. Nakumbuka tukilaunch hii FIFA Series pale Talanta Plaza, waziri wa michezo Salim Mvurya aliweka wazi akasema kwamba kumekuwa na kelele hapa kule kwamba Kenya haiko tayari kuandaa AFCON, kwamba hatutalipa ile pesa ambayo inatakikana. Wiki moja baadaye pesa ikafanya nini? Pesa ikalipwa. Hiyo ni kusema kwamba moja kwa moja Kenya is ready. Kenya tuko more than serious kuhakikisha kwamba tunaandaa AFCON na kuandaa mashindano mengine makubwa. Labda sio sisi, lakini vizazi vyetu kuna siku watakuja kukaa hivi, labda hapo kutakuwa na mjukuu wako ama mtoto wako, Selina, hapo kutakuwa na mtoto wako, hapa kutakuwa na mjukuu wangu, waseme kwamba Kenya iko tayari kuandaa World Cup. Tunavyozungumzia AFCON sasa hivi, hii itafanikiwa kama labda ushirikiano uliopo sasa hivi kwa wadau wote wa mchezo wa soka watakuwa tunakuja pamoja, si wanahabari ama si vyombo vya habari, si shirikisho, si wizara, si makampuni, taja baadhi tu, kina Safaricom au kina Coca-Cola, baadhi yao tu ambao kwa upande mmoja au mwingine wanakuja kuhakikisha kwamba wanapiga tafu na kuweza kusukuma mchezo wa soka hapa nchini Kenya. Lakini kikubwa kabisa sisi kama wanahabari, sisi kama vyombo vya habari lazima tuwe tayari kuweza kupangusa, kuweza kusifia. Nakumbuka tukiwa kwenye kikao cha baraza la uongozi wa CAF pale Tanzania.
Yes.
Kuna mwanahabari mmoja alitaka kuuliza swali, akauliza kuhusu jinsi tulivyokuwa na utayari kama Afrika Mashariki.
Yes.
Motsepe alimuuliza, unatoka Afrika Mashariki? Akasema eh. Taifa gani? Sitalitaja sasa hivi. Akasema, akamuuliza, wewe kama mwananchi wa hilo taifa, are you not ready?
Are you not happy kwamba CAF imewapatia nafasi ya kuandaa AFCON? Tulicheka kwenye ukumbi wetu. Ushaona? Kwa hivyo ni kitu ambacho sisi kama wanahabari tunafaa kwamba tujivunie na tuweze kuisupport wizara, tuweze kulisupport shirikisho, tuweze kusupport wadau wa soka kuhakikisha kwamba ndoto ya Kenya kuandaa makala mazuri ya AFCON inatimia. Sio sisi, okay, samahani kusema hivi lakini Tony, sio sisi kila wakati tunajaribu kuweza kuweka doa kwenye shati jeupe. Tunajaribu yani hata kama hakuna doa nataka kuweka doa tu. So binafsi naweza nikasema kwamba, na haya si maoni ya Cape Media wala si maoni ya TV47 wala maoni ya Radio 47 wala Cape Studios, bali ni maoni yangu mimi kama Kakazema. Sisi kama waandishi wa habari, sisi kama watangazaji, sisi kama wanahabari, tuhakikishe kwamba tunazungumza mazuri kuhusu maandalizi. Pale ambapo unaona kwamba kumeenda vibaya, ulizia kwa nini kumeenda vibaya, parekebishwe, alafu tutangaze mazuri ili dunia nzima ijue kwamba Kenya is red. Lakini kwa Landa kila siku wewe unafoka kwamba Talanta haijakuwa tayari, kila siku wewe unapiga kelele bwana. Wale wa Senegal watatuona vipi? Wale watu wa hivyo wanahabari wa Ivory Coast wanasema kwamba hakuna miundo msingi, hakuna miundo mbinu hapa Kenya, watatuona vipi? So ni sisi wenyewe kwanza tuweze kulitangaza taifa la Kenya vizuri.
Celine, umesikia tuko tayari. Kuna watu ambao wanapenda kusema vitu ambavyo havipo. Barabara zetu ziko tayari. Hapa tupenye tumeketi hapo penye kuna Nyayo Stadium mabango, hapo kuna expressway. Unaona tu gari tunapita hapo juu, si ati zina fly. Ni gari ziko juu ya hewa kwa lami. Unataka kuniambia kwamba hatuko tayari Kenya?
We are more than ready.
We are more than ready. Mahoteli. Ai! Yaani hoteli ya 6 star, 5 star, 4 star yote iko kwa manufaa. Yaani
hata 1 star za kina sisi zipo.
Ziko tayari. Ukitaka kwa tent ulale kwa barabara, tuko nazo tayari. Hospitals tuko nazo tayari. Nini ingine? Wanyamapori tuko nayo tu, iko tu hapa nyuma tu.
Sema pia police station hapa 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 uwanjani hapo tuko na police station.
Security iko tight. Hii stadium iko yani we are fully all the areas that are needed, the benchmarks zile za kutick, the boxes to be ticked. Kenya is actually very very ready to co-host the Africa Cup of Nations and even to host a FIFA World Cup. In fact, tunaanza na FIFA Club World Cup. Alafu tuende kwa World Cup sasa. Hatuachia Morocco kazi peke yake. Morocco pia nyasi zao zinachoka. Pia nyasi zetu pia zipate fursa ya kuenjoy boots za kina Messi, kuenjoy boots za kina Ronaldo, kuenjoy boots za kina timu ya Kakazema ya
Leeds United.
Watu wa Manchester.
Hiyo ni wewe umesema. Mimi nimesema Leeds United kwa Landa.
Watu wa mama Esther United. Hivyo niliambia si maneno yangu, ni maneno yenu kuhusiana kwa ile vipindi ambazo sisi hufanya. But of course, Celine, we are ready. I mean, there is nothing really special about Morocco that we are not even having. Morocco are good, state-of-the-art facilities, but we also have the goodwill of our leadership and also, of course, the facilities. Zitakuja.
They could have Actually, they could have brought WAFCON here.
zikuje. Ndio hiyo sasa.
Because it could have shown their readiness and we are
Lakini usishangae Celine, baada ya hii FIFA series labda, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui kama Morocco wataandaa tena.
Yes.
Kwa hivyo
Morocco cannot be contending for everything. I heard they are beating even to host the World Cup. I mean, we are equally good. Yeah. The fact that we had people go to Morocco and benchmark, I think they bought all the news here and where we need to do improvements. I feel like we are ready. We are ready.
Tuko tayari, tuko tayari. Kakazema, wapendwa wasipende, najua tuko na dakika 3 kabla tumalize kikao hiki ama this session of course here at TV47. Just to remind you, if you are joining us, TV47 are the official exclusive media partners of the 2026 Women's FIFA Series. That's a first in the broadcast industry in East and Central Africa. Remember, it is the first time Kenya is hosting a FIFA tournament. Yani, tuko na ligi moja katika kina South Africa wenye walihost World Cup. Tuko ligi moja na Morocco wenye walihost Africa Cup of Nations. Tuko ligi moja pamoja na kina Maracana Stadium huko Brazil. Tuko ligi moja pamoja na zile stadium kule, stadium akina hawa ya Old Trafford. Tuko ligi moja with the best in the world. And of course, tukimalizia Kakazema, your final words, of course, as we get into, najua nasikia Duncan Mutua ndo anapiga news. Yani Danko anataka kudance na news.
Shauri yako.
StoryNiYetu, bro.
Story ni yetu. Kaka Zema,
Mimi naweza kusema kwamba nashukuru kwa kwenye kikao hiki, lakini kikubwa kabisa ni washauri tu ama ni toe mwito kwa mashabiki wa soka. Ndio tutakuwa live ndani ya TV47, lakini kikubwa kama uko Nairobi na nafasi ya kuweza kuja uwanjani, wachezaji wanahitaji yule mchezaji wa 12 ama yule mwanamume ama yule mtu wa 12 ambaye ni wewe shabiki. Kwa hivyo fika mapema hapa kama ulivyosema, funpass.ke, unapata tiketi yako mapema na unakuja uwanjani, unatulia, una enjoy weather kidogo, lakini naweza nikasema wazee wangu kule maeneo ya Kitui wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Kwa hivyo kwako wewe ambaye bado uko nyumbani, make your way here mapema kabisa ili tuenjoy kwa pamoja.
Celine, kwako.
Just come out in large numbers. We support our ladies and baridi isikutishie. Watu wa kahawa ni wengi huku, utaona tu wanazunguka hapo, watu wanakula njugu wako pia. Let's come support the girls. I mean, playing with Australia is a bigger team, and if you're a fan of Caitlin Foord, Samantha Kerr, come and watch them here. Watakuwa hapa, labda watakupea autograph here.
Kabisa, watakupea. In fact, nakumbuka saa ile Australia were leaving, zile jezi za kina Arsenal, Chelsea, mashabiki walikuwa wanawarushia, alafu wanapiga signature pale nzuri sana. So you get a chance, of course, to interact with some of the top players here, especially from the Australia national women's team. Kwa hivyo ensure you make your way to the Nyayo National Stadium. Ni 100 ticket, una watch game ya Malawi, una watch pia finali. Kama utakosa kufika Nyayo, tafadhali usikuwe na wasiwasi wowote, tutakuwa tunakupeperushia live. We shall be broadcasting live the two games, Malawi versus India and the Kenya versus Australia of the 2026 Women's FIFA Series, hapo kwa television yako on all platforms, on our TV47.digital, on Facebook, on TikTok, on X, on YouTube, everywhere, on terrestrial, on free to air, tutakuwa pale. On behalf of the entire team hapa hivi, kina Danko, kina Alan, kina Keith, kina Kanash, kina Kakai, and of course the technical team, Msembi ako hapa, producer kina Kirui. Kumbuka kuna analysis ya kina Katela. We shall be back bigger, better. Don't go away. Thank you, Celine. Thank you, Kakazema. Back to studio.